Salimu wote katika jina lake Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Ninayo furaha tena jioni ya leo kuungana nanyi katika juma letu hili la uamsho, juma la msisitizo wa sauti ya unabii. Ninaamini ya kwamba Mungu amekuwa mwema sana kwako tangu jana tulipoanza na leo tangu vipindi vya asubuhi pamoja na pilikapilika nyingi. Na sasa Mungu ametupatia nafasi nyingine tunapoweza kukaa mbele zake. Ni kukaribishe katika somo la jioni ya leo katika mwendelezo wa kipindi hiki katika juma hili, na somo letu la jioni ya leo lipo kwa namna ya swali, lipo katika namna ya swali. Swali lenyewe liko hivi: je, unazo nguvu za kiroho? Hili ni swali ambalo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akalijibu kwa niaba yako. Ni swali ambalo aliye na majibu na swali hili ni wewe mwenyewe. Na swali hili lina ufafanuzi katika Biblia, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34. Tutaangalia mafungu kadhaa ambayo yanaweka msisitizo wa jinsi ya kuwa na nguvu ya kiroho. Nami ningependa tusome pamoja, lakini kabla tujasoma, hebu tuombe Mungu. Baba, tunataka tusome neno lako. Tunaomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu tuliyoimba inayotoka katika neno lako ikae kwa kila mmoja wetu katika jina lake Yesu. Amina. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 34. Nafurahi kuona ukiwa na Biblia yako kuanzia fungu la kwanza hadi la tatu, alafu tutaruka kwenda fungu la 29 hadi 33. Neno la Mungu linasema, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa maashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu. Ndipo mfalme akapeleka wajumbe, akawakusanya wazee wote wa Yuda na Yerusalemu. Akapanda mfalme nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na makuhani na Walawi na watu wote wakubwa kwa wadogo, naye akasoma masikioni mwao maneno ya kitabu cha agano kilichoonekana nyumbani mwa Bwana. Akasimama mfalme mahali pake, akafanya agano mbele za Bwana kumtafuta Bwana na kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, kuyatenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo. Akawafanya wote walioonekana katika Yerusalemu na Benyamini walikubali, na wenyeji wa Yerusalemu wakafanya sawasawa na agano la Mungu, Mungu wa baba zao. Naye Yosia akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi zote zilizokuwa miliki ya wana wa Israeli, akawafanya wote walionekana katika Israeli kutumika, naam, wamtumikie Bwana Mungu wao siku zake zote, hawakuacha kumfuata Bwana Mungu wa baba zao. Somo letu la leo, mada yetu ya leo inasema jinsi ya kuwa na nguvu kiroho. Nakumbuka mwanzoni nilianza kwa kuuliza swali, je, unazo nguvu za kiroho? Na hivyo mada au somo letu la leo linatufundisha au linatuongoza jinsi ya kuwa na nguvu kiroho. Na nimefikiria kwamba ni jambo jema na zuri katika mwendelezo wa juma hili kwanza na fundisho hili muhimu, kwa maana ninaamini ya kwamba fundisho hili litatusaidia kukabiliana na changamoto za katikati ya juma katika mwendelezo wa vipindi vyote. Na hebu nikuulize swali lingine. Hivi kweli endapo ungeulizwa leo, unakutana tu na mtu njiani pale anakuuliza ya kwamba je, unazo nguvu za kiroho? Hivi jibu lako lingekuwa ni nini kama ungekutana na mtu wa namna hiyo na akuulize swali hilo ya kwamba je, unazo nguvu za kiroho? Ninaamini wengi wetu hapa hatungekuwa na ujasiri ule, ujasiri wa kutosha kusema ya kwamba tuna nguvu nyingi za kiroho. Ninaamini hivyo. Wengi tusingekuwa na ujasiri ule wa kusema ya kwamba tunazo nguvu nyingi za kiroho ndani yetu. Na endapo kwa kweli tutakuwa wa kweli katika swali hili, tutagundua ya kwamba udhaifu wa kiroho unafafanuliwa kwa kueleweka zaidi kwa namna ya udhaifu wa kimwili, udhaifu wa kiroho. Ukitaka uelewe juu ya udhaifu wa kiroho, ni vizuri kuangalia fafanuzi za udhaifu wa kimwili. Jambo moja ambalo natamani nikutie moyo kwalo ni hili ya kwamba kuna haja ya kuogopa. Kuna haja ya kuogopa kukabiliana na ukweli huu kuhusu sisi wenyewe, kwa kuwa utatusaidia, ukweli huu utatusaidia kuona hitaji letu na kutufanya tuwe na matayarisho na kuchukua hatua za kupata nguvu za kiroho. Ninaamini ya kwamba hili ni haja ya kila mmoja. Kila mmoja anatamani awe na nguvu za kiroho. Uongo au kweli? Hebu nione kama unatamani kuwa na nguvu za kiroho. Wapendwa, kila mmoja wetu, kama wewe ni Mkristo wa kweli, unatamani uwe na nguvu za kiroho. Maisha yako ya kiroho yajawe na nguvu. Na kama nilivyosema, njia moja ya kutambua udhaifu wetu wa kiroho ni kufananisha na udhaifu wa kimwili. Njia moja ya kutambua udhaifu wa kiroho ni kufananisha udhaifu huo na udhaifu wa kimwili. Si unajua hili ya kwamba wakati mtu ni dhaifu kimwili, ni nini kinachotokea? Ni dhaifu kimwili mtu huyu. Kwa kawaida huwa mtu huyu anakuwa mlegevu, si ndio? Anakuwa mlegevu mtu ambaye ni mdhaifu kimwili. Hawezi kufanya mambo mengi peke yake. Huyu mtu ambaye ni mdhaifu kimwili hawezi kufanya mambo mengi peke yake. Daima unakuta ya kwamba anahitaji kupumzika au kulala, mtu mdhaifu wa kimwili. Na anaugua kwa urahisi kwa sababu kinga yake kwa magonjwa ni ndogo. Kinga yake kwa magonjwa inakuwa ndogo. Na wakati mtu ambaye ni dhaifu na daima anaugua, hawezi tu akakaa chini, anatafuta matibabu. Mtu ambaye ni mdhaifu hawezi akakaa chini tu. Ni kweli wakati mwingine anaweza akajikatia tamaa, ameugua kwa muda mrefu, na yawezekana wakati fulani madaktari wakamwambia, sasa bwana, hatua ya ugonjwa wako basi, ndipo ambapo anaweza akakata tamaa.
Lakini kwa hali ya kawaida mtu anapokuwa mdhaifu wa kimwili hata kaa tu, anatafuta matibabu. Na kwa kawaida huwa kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili ambayo daktari angependa kuyafanya kwa mtu huyu ambaye ni mdhaifu kimwili. Daktari ambaye anaifahamu kazi yake vizuri, huwa kuna mambo mawili ambayo atataka kuyafanya kwa huyu mtu ambaye ni mdhaifu kimwili. Jambo la kwanza, daktari angependa kutambua sababu ya udhaifu wake, sababu ya ugonjwa wake. Maana wataalamu wa afya kwa kawaida wanasema ya kwamba kila ugonjwa, kila udhaifu wa kimwili unayo sababu. Na hivyo daktari angependa kutambua sababu ya udhaifu au sababu ya ugonjwa wa mtu huyo. Atapenda kuangalia, je, kuna dalili ambazo zinapaswa kutambuliwa? Utaona daktari mtaalamu atapenda kumwangalia mgonjwa huyu, wakati mwingine atamshika macho aone macho yake, wakati mwingine atamwambia hebu toa ulimi wako kidogo, maana nia yake ni kutambua dalili za ugonjwa. Wakati mwingine ataangalia hivi damu yake ipo ya kutosha, damu yake ipo ya kutosha. Wakati mwingine atamwekea kipima joto fulani. Hii yote ni katika ile hali ya kutaka kujua tatizo la ugonjwa wa huyu mgonjwa. Lakini jambo la pili ambalo daktari angependa kulifanya kwa mtu huyu, angetaka mgonjwa wake huyu ajenge sasa kinga ya mwili wake na afya yake. Na angetaka mtu huyu sasa ale chakula kizuri chenye virutubisho, maana ameshajua tatizo la ugonjwa wake. Sasa daktari angependa mgonjwa huyu ajenge afya yake, ajenge na kurejesha afya yake ya mwili kwa kula chakula kizuri, chakula ambacho kina virutubisho vya kutosha. Na angependa huyu mgonjwa anywe maji ya kutosha. Ukienda hospitalini, wakati mwingine madaktari hata kabla hajakupatia dawa yoyote, swali hili bila shaka hata wewe umeshawahi kuulizwa, je, unakunywa maji ya kutosha? Maana hili nalo limekuwa ni tatizo. Wakati mwingine mpaka watu waandikiwe kunywa maji na daktari ndipo wanywe maji. Kwa hiyo daktari atapenda mgonjwa wake anywe maji ya kutosha na apate na vitamini ya kutosha. Sikiliza, kanuni hizo hizo za jinsi ambavyo daktari anatafuta ugonjwa, sababu ya ugonjwa kwa mgonjwa wake, wapendwa, kanuni hizo hizo zinatumika katika afya yetu ya kiroho, katika hali yetu ya kiroho. Ndivyo ilivyo. Udhaifu wa kiroho kwa kawaida husababisha ulegevu katika mambo ya Bwana. Udhaifu wa kiroho unasababisha udhaifu katika mambo ya kiroho, unasababisha ulegevu katika mambo ya kiroho. Naongea udhaifu wa kiroho unasababisha ulegevu. Mtu alianza vizuri, mara tu baada ya kubatizwa alikuwa na jitihada nyingi, kila Jumatano yuko katika ibada, kila Ijumaa kufungua Sabato, mikutano yote ya neno la Mungu yumo kwenye kwaya. Lakini polepole kwa uhakika anaanza kurudi nyuma, polepole anaanza kuwa mchelewaji, polepole hana hamu ya kusoma lesoni, polepole Biblia kwake ni mzigo mkubwa usiofaa kubeba. Na udhaifu wa kiroho unasababisha ulegevu katika mambo ya Bwana. Na wapendwa, huu udhaifu wa kiroho unatusababishia kutokuwa na nia ya kudumu, nia ya kudumu ya kuvuta miguu yetu kwa safari ya kiroho, ya kukaza buti wanavyosema katika lugha za kisasa. Kukaza buti maana yake kuongeza jitihada katika mwendo wa kiroho, na hasa katika mambo ambayo ni ya kujenga ufalme wa Mungu. Sasa Mkristo aliye dhaifu kiroho hujikuta akianguka dhambini kwa urahisi anapojaribiwa. Yaani anaanguka dhambini kiurahisi tu, kajaribu kadogo, maana kinga yake ya kiroho iko chini. Kama vile ambavyo mtu kinga ya mwili inapokuwa chini anavyoangushwa na vigonjwa, vimagonjwa vidogo, mafua tu, yuko kitandani amelala. Ndivyo ilivyo Mkristo aliye dhaifu kiroho, anajikuta akianguka dhambini kwa urahisi anapojaribiwa.
Kwa nini? Ni kwa sababu kinga yake kiroho, kinga yake ndogo kiroho inamfanya kukubaliana kiurahisi tu na mambo ya ulimwengu huu. Ndio maana anaanguka kiurahisi. Sasa tufanye nini ili kukabiliana na udhaifu wa kiroho? Ndilo jambo ambalo katika dakika zilizobaki tutaliangalia kwa haraka. Tufanye nini? Ufanye nini ili kukabiliana na udhaifu wa kiroho? Labda ngoja niulize swali hili. Unajisikia mahali fulani ya kwamba unao udhaifu wa kiroho? Je, nguvu yako ile uliyokuwa nayo siku ya kwanza, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza ulipobatizwa? Mwingine aliniambia, Pastor, siku nilipobatizwa, nilipotoka kwenye kisima cha ubatizo. Naamini kuna mwingine ambaye yuko hapa, inawezekana naye alipitia uzoefu ule ule. Siku ile alivyopanda kutoka kwenye ngazi za kisima cha ubatizo, alijiona kana kwamba ana mbawa fulani hivi akipaa kwenda wapi? Mbinguni. Sijui kama umepitia uzoefu siku ile ulipobatizwa, nguvu zako za kiroho. Sasa tufanye nini ili kukabiliana na udhaifu wa kiroho? Wapendwa, ili kukabiliana na udhaifu wa kiroho tunahitaji kutumia njia ile ile inayotumika kwa udhaifu wa kimwili. Kwanza ni lazima utafute dalili. Dalili ya udhaifu huo wa kiroho lazima itambuliwe. Je, dalili ya udhaifu wako wa kiroho ni ipi? Kama vile daktari hospitalini anavyotambua dalili za udhaifu wa kimwili, hivyo hivyo udhaifu wa kiroho, jambo la kwanza ni lazima dalili ya udhaifu huo wa kiroho itambuliwe. Lakini jambo la pili, nguvu za kiroho ni lazima zirejeshwe. Na zinarejeshwaje? Ni kwa kupitia ulaji mzuri, ulaji mzuri wa chakula cha roho ambacho ndilo neno la nani? Neno la Mungu. Lazima nguvu ya kiroho irejeshwe kwa ulaji wa chakula cha kiroho ambacho ndilo neno la Mungu. Na hivyo haya mambo mawili kama nilivyosema yanafafanuliwa katika somo letu katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34, sura ambayo kwa kweli inaelezea uamsho mkubwa wa kiroho ambao ulitokea katika ufalme wa Yosia, ufalme wa Yuda chini ya mfalme Yosia ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Na leo habari za Yosia unazifahamu kama ambavyo tumeona, alikuwa tu ni kijana wa miaka mingapi? Tulivyosoma, kijana wa miaka mingapi? 8. Hata kwamba ninashindwa hivi alikuwa ni kijana au alikuwa ni mtoto? Jambo hili linanishangaza. Mtoto mfalme wa miaka 8. Sikiliza hii sura naipenda. Wakati Yosia aliporithi kiti cha ufalme cha Yuda, wale ambao mnasoma Biblia vizuri utagundua ya kwamba wakati Yosia aliporithi kiti cha ufalme wa Yuda, ufalme huo ulikuwa dhaifu zaidi kisiasa na kiroho. Wakati Yosia miaka 8 anapoingia katika ufalme, ufalme ule ulikuwa umedidimia katika mambo ya kisiasa, lakini zaidi ulikuwa chini mno kiroho. Nakumbuka ya kwamba wale wafalme wawili ambao walitawala kabla yake, ikiwa unasoma Biblia yako vizuri, Manase pamoja na Amoni, hawa walikuwa wameliingiza taifa katika hali mbaya mno ya kiroho. Walikuwa wamelishusha taifa katika kiwango kibaya mno. Wafalme wawili hawa walikuwa wamelishusha taifa zima na kuliingiza katika ibada mbaya, ibada mbaya. Na kama kuna ibada mbaya ambazo Mungu anazichukia ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo Manase pamoja na Amoni ambao walitawala kabla ya Yosia walikuwa wamelizamisha taifa lote katika ibada ya sanamu, ibada ambayo Mungu anaichukia kuliko maelezo. Na hivyo uamsho wa Yosia ndio ambao ulileta mabadiliko makubwa. Uamsho wa Yosia ukaleta mabadiliko makubwa. Jambo la kwanza, Joshua alifanya nini? Jambo la kwanza, Yosia aliondoa sababu ya udhaifu wa taifa. Kama daktari aliangalia akaona ni nini kinachosababisha udhaifu wa taifa, Kisiasa na kiroho. Na hivyo Yosia akaondoa sababu ya udhaifu wa taifa. Sababu ya udhaifu wa taifa ilikuwa ni nini? Ulikuwa ni ibada ya sanamu. Hii ndiyo iliyokuwa udhaifu mkubwa wa taifa. Kwa hiyo Yosia akaondoa sababu ya udhaifu wa taifa, yani ibada ya sanamu. Kila sanamu na madhabahu ya ibada ya Baali Yosia akaiondoa, kulingana wa pili sura 34 fungu la 3 hadi la 5. Naomba hili nilisome. Akazibomoa, Nyakati wa pili sura ya 34 fungu la 3 hadi la 5. Akazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake, akazikatakata, na maashera na sanamu za kuchonga nazo za kusubu akazivunjavunja, akaziponda kuwa mavumbi, akayamimina juu ya makaburi ya hao waliozichinjia dhabihu. Kwa hiyo jambo la kwanza, Yosia anaondoa sababu ya udhaifu wa taifa ambayo ilikuwa ni ibada ya nini? Ibada ya sanamu. Lakini jambo la pili ambalo Yosia analifanya, Yosia anarejesha neno la Mungu kwa watu wa Yuda. Anarejesha neno la Mungu kwa watu wa Yuda, na aliwakusanya wote pamoja watu wa Yuda, akawasomea na akawaongoza katika kujitoa kuishi kwa kutii neno la Mungu. Huyu Yosia huyu ambaye tumesema sio kijana, ni mtoto wa miaka 8, taifa lote akalikusanya na akawaongoza watu kujitoa kwa Mungu na kuishi kwa kutii maagizo ya neno la Mungu. Katika fungu la 33, Mambo ya Nyakati wa Pili 34, angalia vile anavyosema. Wapendwa, linatupatia tu muktasari wa hatua hizi mbili muhimu ambazo Yosia alizichukua katika ufalme wake. Neno la Mungu linasema, fungu la 33, Mambo ya Nyakati wa Pili 34 fungu la 33, anasema naye Yosia akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi zote zilizokuwa miliki ya wana wa Israeli, akawafanya wote walioonekana katika Israeli kutumika, naam, wamtumikie Bwana Mungu wao. Siku zake zote hawakuacha kumtafuta Bwana Mungu wa baba zao. Hebu angalia hili. Katika falme zote, ufalme wa Yuda pamoja na ufalme wa Israeli, wakati mfalme alipokuwa na nguvu za kiroho, taifa lote nalo likawa na nguvu za kiroho. Ni kama hivi leo, ukitaka ujue hali ya kiroho ya wanafamilia, mwangalie yule mama, mwangalie yule baba. Vile ambavyo unaona kwa huyo mzazi, mara nyingi ndivyo ilivyo katika familia. Huyu mama ana nguvu za kiroho, familia yake utaikuta imechangamka kiroho. Huyu baba ana nguvu za kiroho, familia yake kadhalika utaikuta. Na hivyo katika siku zote za Yosia watu hawakuacha kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Nenda ukaangalia katika kanisa, hata hapa Kirumba, ukitaka ujue hali ya washiriki, huna haja ya wakati mwingine kuangalia. Mwangalie mzee wao wa kanisa, mwangalie mchungaji wao, waangalie viongozi wao. Ukiona watu hawawahi kanisani, wakati mwingine usiwalaumu, mwangalie, je, mchungaji anawahi? Je, mzee wa kanisa anawahi? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hali ya kiroho ya kiongozi inapelekea hali ya kiroho nzuri ya wale wanaoongozwa. Katika muda wake wote, Biblia inatuambia siku zake zote watu hawakuacha kumtafuta Bwana kwa sababu Yosia aliwaongoza. Sasa hebu tuchunguze kwa makini hatua hizi mbili ambazo zinahitajika ikiwa kweli tunataka kuwa Wakristo wenye nguvu kiroho. Wangapi wanataka kuwa Wakristo wenye nguvu kiroho? Hebu nione mkono wako. Ngoja tuchunguze hatua hizi mbili. Wapendwa, ni ahadi ya Mungu ya kwamba atatupatia nguvu za kiroho. Lakini ili kuzipata nguvu za kiroho kuna mambo kadhaa ambayo kama Wakristo, kama Mkristo mmoja mmoja na kama kanisa ni lazima tuyaangalie. Jambo la kwanza, ili uweze kuwa na nguvu za kiroho, ondoa yale yote yanayokusababishia udhaifu wa kiroho. Ondoa yale yote ambayo yanakusababishia udhaifu wa nini? Wa kiroho. Ikiwa unataka uwe na nguvu za kiroho, jambo la kwanza, Ondoa yale yote ambayo unayafahamu yanakusababishia udhaifu wa kiroho. Na unajua, yaweza kuwa ni dhambi fulani hivi, yaweza kuwa ni anasa fulani ambazo kwa kweli umeziendekeza. Najua kuna dhambi na anasa ambazo umeziendekeza katika maisha yako. Ngoja nikwambie rafiki, dhambi ambazo hazijaungamwa, dhambi ambazo hazijatubiwa, dhambi hizo zinakunyang'anya nguvu ya kiroho. Na ili uweze kuwa na nguvu ya kiroho ni lazima, narudia tena jambo la kwanza, ondoa yale yote yanayokusababishia udhaifu wa kiroho. Sikiliza yale ambayo yalimpata Mfalme Daudi alipokosa kuungama dhambi zake. Katika Zaburi ya 22, amini 32, wakati Daudi alipokosa kuungama dhambi yake katika Zaburi ya 32 fungu la 3 na la 4, asema, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka, hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Naweza ukaelewa nchi inapokauka wakati wa kaskazi, wakati wa kiangazi kikali, na kuna wakati mwingine inapasuka pasuka, maana imekauka. Ndivyo ilivyokuwa roho ya huyo mfalme wakati kabla hajaungama na kutubu dhambi yake. Ikiwa leo unajisikia udhaifu au ukavu wa kiroho, hebu wangapi wanaonisikiliza? Ikiwa leo unajisikia udhaifu au ukavu wa kiroho, nikwambie labda ni kwa sababu ya dhambi fulani ambayo umeiendekeza maishani mwako. Hebu ulipokaa jichunguze, je, hakuna dhambi fulani? Na inawezekana dhambi hiyo mke wako haijui, yawezekana mume wako haijui, yawezekana wazazi wako, yawezekana shemasi wa mtaa, yawezekana mzee wa kanisa. Lakini angalia, dhambi hiyo umeiendekeza na kila mwaka imehubiriwa, na hata ikitajwa unatamani mchungaji au huyo mhubiri anayehubiri aache asihitaji, maana umeiendekeza. Na wakati mwingine kama ambavyo nimesema, wakati mwingine unasema ni kadhambi tu kadogo, yani mimi jamani, kadhambi kangu kadogo ni haka, umekaita wewe ni kadogo. Ukiona ya kwamba maombi yako yamekuwa yasio na uhai, moja ya kujua ya kwamba una nguvu za kiroho, utajisikia pia wakati wa kuomba katika maombi yako binafsi, au kama umealikwa kuomba katika jumla. Kipimo kimojawapo ni hiki: maombi yako. Je, unapoomba hata we mwenyewe yanakugusa? Ngoja nikwambie hili, maombi ambayo ukiomba hayakugusi wewe mwenyewe hayagusi mtu mwingine yoyote. Sijui kama unalifahamu hilo. Yaani unapoomba kusikika na kwamba umeungwa na mbingu katika maombi yako, usizani ya kwamba maombi hayo yatagusa na mtu mwingine. Kwa hiyo ukiona ya kwamba maombi yako yamekuwa yasiyo na uhai na hayana nguvu na Mungu haonekani kuyasikia au kuyajibu, inaweza kuwa ni kwa sababu umehifadhi dhambi fulani katika moyo wako. Wakati huu hebu jichunguze, hakuna dhambi fulani ambayo umeitunza katika moyo wako? Ingekuwa sasa una jicho na mkono wa pili wa kiroho wa kujifanyia mwenyewe, ujipige darubini ya kiroho. Je, ndani ya moyo wako hakuna dhambi fulani ambayo umeitunza? Katika Zaburi ya 66 fungu la 18 inatuambia hivi. Zaburi ya 66 na fungu la 18. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingelisikia. Kwa maana ya kwamba unapowaza maovu moyoni mwako, Bwana hasikii. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuwa na nguvu za kiroho, ondoa kila namna ya dhambi, iwe kwa mtazamo wa kibinadamu ni ndogo au kubwa, iweke mbali, itenge mbali na wewe. Ni nini unachohitaji kufanya? Jambo la kwanza, unahitaji kutubu dhambi hiyo. Unahitaji kutubu dhambi hiyo mahususi na kuiungama mbele za Mungu. Hivi ndivyo ambavyo Mfalme Daudi alifanya. Zaburi ya 32:5, na alikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu.
Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Katika fungu la kwanza la Zaburi hiyo hiyo anatuambia hivi: heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Kwa lugha nyingine, amebarikiwa aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Wakati mwingine, sikiliza, wakati mwingine udhaifu wa kiroho unatokana na tabia fulani mbaya ambazo umejijengea katika maisha yako. Kuna tabia fulani ambazo ni mbaya, zinaweza zisiwe dhambi ila ni mbaya. Sasa wakati mwingine udhaifu wa kiroho unasababishwa na hizo tabia fulani mbaya, mazoea fulani mabaya ambayo umejijengea katika maisha yako. Kwa mfano, tabia ya kusengenya. Unasengenya kweli, yaani mpaka unaweza ukasengenya mpaka maiti. Unajua kuna watu ni wasengenyaji mpaka wanasengenya maiti. Tabia ya kujiingiza katika starehe za dunia zisizojenga. Hizo tabia hizo, starehe za kidunia zisizojenga. Na unajua baadhi yetu wakati mwingine tumetumia michezo ambayo sio mizuri. Leo wale mlio na simu hizo wanaita simu janja, vijana wetu wengi, unapokuwa umeweka headphone katika masikio, huwa ni nini unachosikiliza? Kwa wazee wenzangu najua hawana shida sana, lakini ninyi vijana, unapokuwa umeweka hizo earphone kwenye masikio yako, ni nini unachoangalia? Ni nini unachotazama? Sasa inawezekana wakati mwingine udhaifu wa kiroho ukasababishwa na hizo tabia ambazo sio nzuri. Kuendekeza tabia hizo, sikia, sio jambo jema. Hizo tabia mbaya, tabia mbaya, kama Mkristo ziondoe ili zisikusababishie udhaifu wa kiroho. Na Wakristo wengine, unajua, wanapokabiliwa na tabia hizi huwa wanazichukulia tu kiurahisi. Sema, Bwana, nimeweza kuacha yote lakini hili kama ni mbinguni basi. Yaani wanachukulia tu kiurahisi. Nasema huu ni msalaba wangu. Unaacha kuubeba msalaba, unabeba tabia iliyo mbaya, halafu unaita kwamba ni msalaba. Ubebe msalaba wa Yesu, usibebe tabia mbaya. Ndio. Kwa hiyo wakati mwingine ukosefu wa nguvu za kiroho unasababishwa. Lakini ukweli tabia hizi, wapendwa, ni hatari. Zinaweza kuondoa nguvu zako zote kiroho na uchangamfu wako wa kiroho. Njia rahisi tu kama nilivyosema, hebu jipime wakati ule ulipobatizwa na leo. Je, ukiangalia unapiga hatua kwenda mbele au unapiga hatua kwenda nyuma? Kuna watu katika maisha yao ya Kristo anapiga hatua mbili kwenda mbele, alafu anapiga hatua tatu kurudi nyuma. Sijui kama umeshawahi kufanya mchezo wa namna hiyo. Unapiga hatua mbili kwenda mbele, alafu unapiga hatua tatu kwenda nyuma. Utakuwa uko wapi? Kiuhalisia ni kwamba utakuwa hutembei, utakuwa tu uko pale pale. Unapiga mbili mbele, alafu unapiga tatu nyuma. Utakuwa hutembei. Katika Wakolosai sura ya 3 fungu la 8, neno la Mungu linasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmemvua kabisa mtu utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate kufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Yawekeni mbali nanyi hayo yote, tabia mbaya na dhambi ambazo zitazuia hali yako ya kiroho. Na unajua wakati mwingine udhaifu wa kiroho pia unaweza ukasababishwa na sanamu ambazo tumeweka katika maisha yetu. Na unajua wengi tumedhani ya kwamba sanamu lazima iwe ya mti au ya jiwe umeichonga pale. Sikiliza, Wakristo wengi wameabudu sanamu bila kujua. Sio lazima sanamu ziwe za kuchonga, sio lazima sanamu iwe ya jiwe au iwe ya mbao. Katika Ezekieli sura ya 14, sikiliza fungu la 3 na la 4, Bwana anatuambia jinsi ambavyo jambo hili lilivyo zito. Anasema, mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao. Nasoma Ezekieli 14. Mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni haki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao, waambie Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia moyo, atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake. Sikiliza, sanamu sio lazima iwe ya mtu uliochonga. Kuna wengine sanamu zao ni TV, michezo ya kuigiza, ile ya kina nani ile, Isidingo the nani? Isidingo akina nani? Futui. Na tena inachezwa, si inatokea hapa hapa Mwanza. Ni Futuhi au Futui? Yaani hata muda wa neno la Mungu hana sanamu. Kwa lugha nyingine, sanamu ni kile kitu ambacho kinachukua muda wako mwingi zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. Hiyo ni sanamu. Kitu ambacho kinachukua muda wako mwingi zaidi ya Mungu. Je, umeweka sanamu yoyote moyoni mwako? Je, umeweka sanamu yoyote moyoni mwako? Narudia tena, sanamu lazima, sio lazima iwe jiwe au mbao. Sanamu inaweza kuwa mtu unayempenda sana kuliko Mungu. Wengine wamewafanya wake zao ndio Mungu. Wengine wamefanya waume zao ndio Mungu. Wengine wamefanya mtoto ndio Mungu. Si unajua ya kwamba Mungu amenibariki nimepata mtoto, siwezi kuwahi kanisani. Hivi kizuri ni kipi? Nakumbuka dada mmoja alikuwa anawahi sana kanisani kabla hajapata mchumba. Lakini Mungu akazidisha mibaraka akapata mchumba na hatimaye akaolewa. Wakati alikuwa hajapata ujauzito alikuwa anawahi sana. Lakini Mungu akaongeza mibaraka akapata ujauzito. Wakati hajajifungua alikuwa anawahi sana kanisani. Mungu akaongeza mibaraka yake akapata mtoto. Akaanza kulegea. Na siku moja ninapomtembelea amerudi nyuma, amepoa kabisa. Kaenda nikamtembelea nikamwambia, dada, imekuwaje siku hizi? Anasema, pastor, si unajua kwamba siku hizi niko na mtoto, yani nimeshindwa kabisa. Nikamwambia, mtoto tu ndio. Nikamwambia, je, nikikupa dawa utapenda uichukue hiyo? Sema, pastor, dawa gani? Hebu nisikilize. Naomba tupige magoti ili huyo mtoto afe ili uwahe wapi? Kanisani. Si ndiye anayekuchelewesha kwenda kanisani? Ndiye anayekuzubaisha katika mambo ya Mungu. Sikiliza. Wakati mwingine sanamu inaweza ikawa mavazi. Wengine sanamu zao ni mavazi. Kila aina, kila mtindo. Na bahati mbaya hufahamu hili. Hutashindana na mavazi. Hutashindana na mtindo wa kisasa. Kuna watu ambao kazi yao wakiamka wako nyuma ya kompyuta kudesign tu. Sasa wewe Mkristo, ikiwa kila vazi, kila mtindo, kila mkoba, wengine wanataka kila mkoba unaotoka hivi, utaimaliza hata mikoba tu iliyopo hapa Mwanza? Habari gani ya Morogoro utaimaliza? Sasa wakati mwingine hayo mambo hayo, mavazi, lakini wengine sanamu zao ni nywele. Nywele. Yaani mtu anapenda nywele kuliko kumpenda Mungu. Nywele. Nywele. Sinaongea na wewe. Nywele. Yaani mtu anapenda nywele kuliko kumpenda nani? Mungu. Kimwambia, hey, pastor, yani hizi nywele zangu, unaona huu msuko huu umechukua 1.5 milioni. Muulize zako umetoa lini? Nywele, kucha. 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 Lakini sio huku Kirumba, watu wa huku hamna. Naongea mahali pengine, kucha. Kucha. Wengine kope, kope, kope hizi. Akiinama na zenyewe zinafanya nini? Zinainama. Ndio sanamu yake, kope. Mapambo.
Kile chochote unachokipatia kipaumbele, hicho kinakuwa sanamu yako. Na wapendwa, ikiwa ndivyo ilivyo kwako, unahitaji kupangilia upya vipaumbele vyako na usiruhusu chochote kuchukua nafasi ambayo Mungu pekee anastahili katika maisha yako. Ondoa yote yanayokuletea udhaifu wa kiroho. Ondoa. Na hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuwa na nguvu za kiroho. Tunapoelekea mwisho, hatua ya pili ya kupata nguvu za kiroho: rejesha imani inayojenga nguvu za kiroho. Rejesha imani inayojenga nguvu za kiroho. Kurejesha imani thabiti kwa maandiko ndilo ambalo unalihitaji ikiwa unataka kuwa na nguvu za kiroho. Bwana asifiwe. Kurejesha imani thabiti. Kurejesha imani thabiti kwa maandiko ndilo jambo ambalo mimi na wewe tunalihitaji ikiwa tunahitaji kuwa na nguvu za kiroho. Hivi unajua ya kwamba imani ndiyo uti wa mgongo wa maisha yako ya kiroho? Imani. Kama vile ulivyo na uti wa mgongo ambao unakusababisha ukae kwa raha ulivyokaa, neno la Mungu, imani ndiyo uti wa mgongo wa maisha ya kiroho. Inapoyumba na maisha yako yanayumba kabisa. Imani hukupa uthabiti wa kuendelea mbele hata wakati kila mtu pembeni yako ameanguka. Tunapokuwa na imani, hata kama mwingine wote pembeni yako ameanguka, wale walio na imani katika Yesu Kristo watakuwa na nguvu ya kusonga mbele. Ikiwa unataka kuwa mwanamume au mwanamke ambaye Mungu anaweza kumtumia vyema katika utukufu wake, lazima uwe na imani thabiti. Bwana asifiwe. Imani thabiti, imani ya kina ambayo ni yako mwenyewe kwa Mungu. Unajua uwezi ukatumia imani ya mtu mwingine. Ni kama vile hata uwe na sijui Kiswahili wingi wa jiko ni nini? Ni majiko au ni meko? Majiko au meko ndio wingi wa jiko. Okay, tutaliangalia kwenye kamusi. Yaani hata uwe na haya, tutumie tu hicho Kiswahili majiko. Una jiko la kwanza hapo, la pili, la tatu, mpaka yote. Moto wa jiko la kwanza hauwezi ukawasha majiko yote. Ni lazima kila jiko lifanye nini? Liwashwe. Ndivyo ilivyo imani. Huwezi ukategemea imani ya mme wako, ya mke wako. Ni lazima uwe na imani yako kwa Mungu ikiwa unataka uwe na nguvu za kiroho. Mfano mzuri katika Biblia wa mtu ambaye alikuwa na imani thabiti kwa Mungu ni Danieli. Mnafahamu habari za Danieli. Danieli yeye alikuza imani kupitia kwa neno la Mungu ambayo ilikuwa na nguvu na thabiti, na hasa imani yake thabiti iliyowatia moyo marafiki zake watatu. Mnakumbuka habari hii. Nao wakajiunga pamoja, wakachukua msimamo hata wakati wa hatari. Katika Danieli sura ya kwanza mnafahamu fungu hilo tunapoelekea mwisho jioni ya leo. Sikiliza Danieli. Katika Danieli sura ya kwanza na fungu la 8, neno la Mungu linasema, lakini Danieli akaazimu moyoni mwake, akaazimu moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asije akajitia unajisi. Kama kuna jambo nalo lipenda ni hili. Je, unaweza ukasimama kwa ujasiri mbele ya mfalme wa dunia ukamuomba ruhusa usijitie unajisi? Leo watu wengi wamepoteza imani kwa Mungu kwa sababu wameshindwa kusimama kwa ujasiri mbele ya wafalme wa dunia. Ni watumishi wangapi hata sasa katika mji huu wa Mwanza waliohamishwa kutoka huko walikokuwa? Ni Wakristo wamekuja, lakini wamebanwa na dunia, wameuza Ukristo wao kisa tu wapate manono ya dunia hii. Danieli akaazimu moyoni mwake. Sikiza rafiki mpendwa, huwezi ukawa na nguvu za kiroho ni mpaka umeazimu. Kuazimu maana yake ni nini? Kuazimu maana yake ni kujifunga kibwebe. Kuazimu maana yake ni kuweka mkakati. Kuazimu maana yake ndio Kuazimu ni kuweka nia, ni kurekebisha kitu kwa uthabiti sana, tena uthabiti wenye kudumu. Kuazimu ni kuwa na imani isiyotikisika, imani ambayo ni imara, imani isiyoyumbishwa. Katika Kiswahili cha kisasa kitu kama hicho kinaweza kuitwa ujasiri. Kuazimu kwa lugha nyingine ni kuwa na ujasiri. Ili uweze kuwa na nguvu za kiroho ni lazima uwe na ujasiri katika mambo ya imani. Najua wakati mwingine hali ya hewa inaweza isiwe nzuri, wakati mwingine majaribu yanaweza yakawa ndio maana katika dunia hivi hali ziko hivyo, lakini mtu aliye na ujasiri, lolote katika hayo halitamrudisha nyuma. Ataondoa kila udhaifu ili imani yake kwa Yesu isije ikatindika. Neno hili wapendwa ni la muhimu sana. Ili uweze kuwa na nguvu za kiroho ni lazima kurejesha hali yako ya kiroho ya mwanzo, hali yako ya kiroho ya mwanzo. Yosia akarejesha ibada ya kweli katika ufalme. Wana ufalme wote wakasimama imara, lakini utaangalia baadaye Yosia alipokufa, taifa tena likarudi katika hali hiyo. Unapoyaacha mambo ya msingi ya neno la Mungu ni rahisi kuangamia. Wapendwa, hili ni somo muhimu kwetu. Ni lazima tukuze imani yetu wenyewe, lazima tuwe na ujasiri, lazima tuongeze nguvu, lazima tupende mambo ya Mungu ikiwa tunahitaji kuwa na nguvu za kiroho. Jioni ya leo Mungu atusaidie. Ni ombi langu katika juma hili la msisitizo wa sauti ya unabii, nimeona tuanze na somo hili, kuondoa kila hali isiyotia matumaini ya kiroho na kutafuta kupata nguvu za kiroho ili tuweze kuwa na ujasiri katika Yesu Kristo. Ikiwa ndilo ombi lako jioni ya leo, nasema ya kwamba unahitaji uwe na nguvu za kiroho, na kiujumla kwa kweli kwa uwezo wako hutaweza, ni mpaka upate nguvu ile kutoka juu. Nasema Mungu nisaidie, ninahitaji nguvu za kiroho. Kwa nini usisimame mahali ulipo? Nasema Mungu nisaidie nipate nguvu za kiroho. Hebu chukua dakika chache kutafakari. Je, kuna dhambi fulani yoyote ambayo umeiweka moyoni? Chukua nafasi hii kutafakari. Kuna kadhambi fulani ambako yawezekana umekaita ni kadogo. Shinda dhambi hiyo kwa nguvu zake Yesu. Je, kuna katabia fulani hivi ambako umekaendekeza katika maisha yako ya Kristo? Shinda tabia hiyo, na hatimaye utaona mwanzo mpya maisha yako ya Kristo yakiwa na nguvu. Sasa tupate kuomba. Baba na Mungu wangu, katika jina lake Yesu, umetukusudia tuwe Wakristo wenye nguvu kweli kweli za kiroho, lakini kwa sababu wakati fulani tumeendekeza tabia na dhambi fulani ambazo zimetuzuia tusipate nguvu ile, ndio maana tumekuwa vile tulivyo. Ombi letu jioni ya leo, kila mmoja amesimama akiomba ya kwamba apate nguvu ya kiroho ya kweli. Kasikie maombi na dua na sala za watoto wako. Kila anayekulilia moyoni mwake kwa sauti ya ukimya akiomba, inawezekana ni kwa sababu ya dhambi fulani, tabia fulani, jambo fulani ambalo kwa kweli linamzuia, naomba kasikie kutoka mbinguni Mungu, kasamehe na ukaombe upya. Katika juma hili la uamsho, Bwana, katujaze nguvu ya Roho Mtakatifu ili tukapate kuwa mashahidi katika ulimwengu huu. Umetuokoa ili tukaokoe na wengine. Zipo njia nyingi, namna mbalimbali ya kuwafikia wengine, ikiwa ni pamoja na kusomesha watu wa masomo ya sauti ya unabii. Tutawezaje kwenda? Tunaomba kwanza tuokolewe Bwana, ili tukawaokoe wengine. Neema yako na iwe nasi. Bariki wenzetu ambao pia hawakuweza kufika kwa sababu ya misiba. Tunaomba lete faraja ya Roho Mtakatifu. Tupatie wakati mwingine hapo kesho, katika jina lake Yesu, amina. Mungu na awabariki.